Nataka tuone nguvu, nataka tuone kwamba tuko pamoja naye, tumemfata kumsikiliza, tucheke na maisha mengine yaendelee. Sawa jamani, tusiangushane. Nataka ngoja nichukue kale kapicha kwa kumtumia kwanza Diamond. Lazima. Ndugu yangu, si umesikia hapa ni Diamond tena huyo? Yeah. I say aka ka video namtumia baba yangu. Baba yangu mzazi Diamond Platnumz. Hii ni video namtumia baba yangu mzazi Diamond Platnumz. Naomba tunyanyue mikono juu tuoneshe kama tuko full house. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Piga kelele kwa Profesa Hamo.
Wapi kelele ya Dar es Salaam? Ha? Yaani kwanza mjue nimetoka maandamano. Hiyo ndio kitu ya kwanza, nimepitia mambo makubwa. Kwa hivyo nikisema wapi kelele, piga tu kelele. Wapi kelele wewe? Dar es Salaam. Ah! Yaani Mungu anawapenda. Ah! Dar es Salaam mko starehe. Uganda ni miti tunapigwa. Nairobi vitoa machozi. Dar es Salaam kanga moja. Yaani niliona kuna basi matatu inapita town. Alafu vitu vimechungulia nje. Unajua mimi nilifikiria labda naona maajabu ajabu. Vitu viko nje. Hivyo si mkono. Hiyo kitu niliona si mkono ilikuwa nje. Alafu kuharibu sana imemwagiliwa maji. Ya nini? Unamwagilia maji ifanye nini? Enyewe ndio maana huku hamwezi hatafanya maandamano. Huo ni mpango wa serikali. Mkienda kukasirika, mkienda tu kukasirikia jiji. Serikali inafanya kazi kubwa. Babu, hizo ni idea zako hizo. Hizo babu, wewe ni entertainer, si ndio? Eh? Yaani niliangalia nikashindwa, tunaomba serikali ya Mama Suluhu mtupatie hiyo kitu. Hata kama ni basi mbili peke yake. Matatu ngapi? Hatutaki mingi Kenya, mbili. Wakati tumekasirika on Tuesday, tukienda kutoka ati Ruto ma tunaona ti, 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 tunasahau. Guy. Yaani Tanzania mna maisha mazuri. Eh? Yaani it is legal. Ni legal. That is legal. Hiyo kitu ni legal. Serikali inajua kuna kitu kama hiyo inafanyika. Eh? Haijui? Yaani dirisha ya basi, chombo kiko nje na kimemwagiliwa maji. Hata mimi nikajiuliza, hata nyinyi mnacheza na shetani. Nyinyi mnamjaribu shetani nyinyi. Sasa mabachara mnatafutaga aje watu? Nguruwe. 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 Na usinihesabie, nitajihesabia. Weka tu. Weka tu, acha kufungua. Weka tu kama. Weka. Yeah, tuigize. Yeah, siwezi kuja huko kwetu hakuna kazi. Tuesday tuko maandamano, ongeza. Yeah. Bado umefika 2000 ya Kenya. Ongeza. Kwanza jana mlinitisha. Jana nikapelekwa mahali sijui kunaitwa Amigo. Ha, chakula kidogo tu nikaandikiwa bill ya 300,000. Nikashindwa, kwani nimekula uwanja? Ama nilikula tembo bila kujua. 300,000. Hapo akaniambia fanya calculation tu yani ya ki Nairobi mae. Ah, nguruwe. Nguruwe wacha. Nguruwe ni nini nguruwe? Unafikiria nimekuja Dar es Salaam kupita pita? Ati nimekuja kuona bahari? Weka kitu. Wenya jambo. Wote kabisa. So unasikia? Nguruwe, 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 makosa nguruwe. Ah, mimi sijui napendea nini nguruwe. Sijui napendea nini nguruwe. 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 Ah. Ah. Hey. Eh? Eh? Yaani mimi hata siamini. Yaani Dar es Salaam tu nzima Nguruwe! Nguruwe! Nguruwe unakaa kaa nini nguruwe? Nguruwe! Nguruwe! Usijali, ukikosa fare tutakubeba. Hey! Hey, ngoja usianguke tena. Hey, pole pole. Hey. Hey. Hey, yeah. Ni nguruwe. Yeah, very wonderful. Wow. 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 Acha apumzike. Acha pumzika tu, pumzika tafadhali. Yeah. Yeah, Kenya hatufanyi kazi. Kenya ni mawe kufinywa na polisi. Oi, keti tu pole pole. Keti. Nguruwe! Nguruwe! Usiamuke, wacha nikuje. Yaani ati nirudi tu hivyo Nairobi. Eh? Makosa. Oi. Unaona, yani ametoa baka ikabidi ya fake kitu. Sasa tukimalizana na nguruwe, tunaenda wapi? Tuvunje bei. Huyu ako na pesa mpaka amelipa Davido akuwe bouncer. Huyu peduka Davido, simama Davido. Sio ni Davido, peduka angalia watu anachama. Wacha kuhesabu, weka tu mara moja, nitajihesabia nyumbani. Si lazima. Yeah, hata yes, very wonderful. Yeah. Wow. Kijana ame, eh? Lakini sauti, mtu wangu unajua mimi yani. Mimi msepole lakini utatoka. Bro, kama sauti ndio ingekuwa ikitumika kupata kazi haungepata. Eh? Hani Mungu ana nguruwe. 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 Wachana na nguruwe wewe. Ama wewe ndio nguruwe. Ama hii ndio nguruwe. Ah. Nguruwe tunasimama nayo. Yeah. Nguruwe hata kitu ungefanya, ungenipatia tu nikuwe nazo, nitakujipanga, nikiendelea na show na kutaja najiwekea. Very, wow. Tunaendelea vizuri. Watu wa TRA na wajua sana. Naweza fika JKIA wakubwa wameambiana huko. Yaani, lakini wacheni niwaambie nyinyi kitu mmenifurahisha Tanzania, yani mna grow pole pole vizuri. Vizuri mkiwa mmejifanya mmetulia. Yaani niliingia huku, nilikuja 5 years ago. Sasa hii nakuja nikapata kuna electric bus. Ati sijui inaitwa nini? Mwendo kasi. Haya, kidogo kidogo mko na SGR. Hapo ndio tuko na shida. Tulienda na nguruwe, tulienda na nyinyi China. Tukaoneshwa train the same. Tukachukua train the same. Kufika Kenya, nguruwe kama nguruwe amechinjwa. Yaani tumemaliza stock ya nguruwe. Kuna nguruwe nyingi tu. Hata afadhali tuchinje watoto kama hawajafika bei. Makosa. Nguruwe lazima tusimame nazo. Hata afadhali basi vunja bei juu ya nguruwe. Nunua hata nguruwe 6. Lakini vunja bei kichwa ngumu. Yaani hana emotion, imetoka. Usihesabu, weka tu. Yaani wow. Nguruwe. We are so happy for nguruwe. Nguruwe, kile tumejifunza nini na nguruwe? Kwamba mkoba huu ambao tuko nao. Na usijaribu hii koti isitoke hapa tafadhali. Hii ndio. Nguruwe. We are so proud of you. Mimi niliwaambia hii maisha ni kujigurukia. Usikae tu hivi. Nguruwe, are you okay? Yeah. Hatutakutaja tena. Wewe kaa na nguruwe tu, kaa na. Oi. Eh? Oi. No, wacha nguruwe yale kwa starehe. Yeah. Yaani nimeingia hivi nikasikia tu napenda nguruwe na sijui ni ya nini. Hey. Tanzania mmenifurahisha, lakini nimeelewa. Nyinyi hamwezi fanya maandamano. Hamwezi. Juu hata wabunge ukijifanya kichwa ngumu sana, Uingie bunge na hasira. Speaker unapata anaitwa nani? Tulia. Mwenyewe amekwambia we tulia. Acha ujinga, tulia. Unakasirikia mama ako na suluhu. Ni vile hazijafika lakini atakuwa nazo. Alafu kuna mtoto tu anaitwa tatizo. Tatizo. Mwingine ati shida. Kwanza jana wewe Baba Levo, unajua life is not fair. Life is not fair. Unajua kama saizi kuna mtu ako regular na anaona mtu ako hapa VIP na ako na deni yake na anacheka na ako hapa. Unajua kabisa hizo ni pesa zako zinaliwa hapa mbele na uko regular kule, na anajifanya hajui kama ako na shida. Unajua maisha vile niwaambia, maisha Mungu hawezi kupatia kila kitu. Mungu hawezi kupatia kila, hawezi kupatia kila. Unajua kuna sura zile zinaitisha, zina attract pesa. Nguruwe. Oh, ipatia nguruwe hata kitu kidogo. Yeah. Ni kama sisi wote tunapewa. Ngoja, wacha nishike tu kwa niaba yake. Lete we. Oya, oya, oya. Kamu tu. Tulete. Uko nazo bado? Ziko wapi? Ulikuwa umempea? Ah. Enyewe kweli, nguruwe ni zote. Nimeelewa nguruwe ni ipi. Hey! You have a very bright future behind you. Where do you see yourself 5 years from now? Woo! Hey, muliwa nguruwe. Hey. Hata hii ni confidence. Anauza nguruwe msikitini. Hey, confidence. Ah, yani nafurahi. Unajua hakuna kitu kizuri. Unajua kuna sura hapa nzuri nzuri ukiangalia. Pisi kali. Nyingine hapa. Unajua zile sura unaonaga kabla uchukue mkopo wenye uhitaji. Sura ambayo unakutaga mbele ya bank ukienda kuchukua mkopo ambao hauhitaji. Sura nzuri nzuri. Alafu kuna masura ukishindwa kulipa mkopo. Kuna hizi sura Baba Levo wakati hana pesa, toa tu pesa kwa Baba Levo. Unajua Baba Levo 5 years ago wakati hakuwa na kitu. Hiyo sura na nyingi naziona tu hapa VIP. Kama sio pesa, unajua kuna sura ukiwa nayo Mungu mwenyewe ndo anaamua mpee pesa. Kama hana pesa huyu atateseka Dar es Salaam. Mpatie tu pesa. Babu nguruwe. Oi. Oi. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama haya. Nguruwe usijali, nguruwe zipo, kesho tunazivichinja. Soko ipo. Na upande huu unachanganya. Huko hata siangalii tena. Kuna kimini kimevaliwa pale. Na picha ambazo zimechorwa kwenye mguu. Tusiite nguruwe tena, ni kama zimekataa. Nguruwe imekataa kabisa. Yaani hata vile tunaongea, Vunja Bei, mnaona kama tunaweza msaidia. Tunaweza fungua nini WhatsApp group ya mkopo. Tu, munipatie nimpelekee alafu lete tu nimpelekee alafu hakuna ati hata usishinde ukihesabu. Why you passing in the middle of my interview? I love you. Hii ndio unataka nimpelekee. Basi. Nyingine? Sasa. Baka ameamuka. Pesa ni nzuri. Pesa. Nguruwe. Kwa sababu sasa mimi ni manager. Tunagawana vizuri. Nauli. Kule unakoenda Hata wewe ndio ujitafutie. Kwani itakuwa lazima kila mtu afanye kazi yake. Tumekuja kutafuta wote. Oh, sikasiriki. Sikasiriki. Unajua inaweza kuwa bana si mtu mzuri. Tanzania kuna mambo ya ajabu. Unajua nilikutana na msanii backstage. Yaani kijana ako na muziki, ananiambia ako na muziki. Hajulikani. Yaani underground ndio ameanza. Lakini anatembea ameinama. Akaniambia, unajua ni mambo ya kubeba gitaa nini na nini. Ni gitaa bana inainamisha. Sasa swali tu, ikiwa kila mtu abebe kile anatembeaga nacho cha kazi, malaya abebe nini? Atembee na vitanda? Kuna kitu kizuri kinaendelea. Unajua nimekuja, usifikirie nimekuja kazi. My brother, sikuja kazi. Nimekuja holiday. Sababu every Tuesday tuko na kitu kinaitwa rush hour. Unaona? Ni mbio za paka na dogi town. Sasa shida, polisi wa riot na siafu wako na the same characteristic. Unajua vile siafu, ukisimama kwa siafu, siafu haina adabu. Siafu itapanda ipite kisigino pole pole, ipande ipite goti. Asante, kumbe tuliandika na wewe. Ipite pole pole, ipite kwenye mapaja pole pole, haiguzi chochote, inafika pale pale kwenye Twin Tower, hapo ndio inagojea. Wakati uko stori zako nzuri nzuri, uko karibu kupatiwa, tufanye example. Hey, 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 oya, hey, hey, Buda, Buda, anaitwaje huyu? Huyu wa nini? Anaitwa Kidali, Kidali. Hebu tufanye example. Una nini mfukoni? Aule ameisha. Davido huyo hayuko. Nimejaribu. Sasa wakati mko na kuja, kuja. So wakati mnaongea yani na boss, mko na story nzuri. Ndio sasa hiyo siafu anaamua, anafanya piki piki ponki, anaangalia ni which tower to attack. Piki piki pon. Hang. Anafinya tower moja. Sasa hiyo unaongea na bosi, unajua kuna maeneo huwezi guza in public. Sasa inabidi unatafuta mbinu mbadala. Sasa shida ya siafu, anakuwaga alive hata ukimng'oa. Mwili unatoka, kichwa kinabaki kimenata vivyo hivyo. Sasa na kumbe hakupanda peke yake. Kuna ndugu zake wako huko wamekuja kumsaidia. Hata wao wameona ni kama kichwa kimeharibika, wacha twende tumsaidie. Pia nao. Sasa polisi wa Kenya wako na tabia kama hizo. I never knew kuna sehemu ukiguzwa sauti inapotea. Juzi niko maandamanoni, hey, hey. Karao, kumbe sikujua ni karao. Alikuja amevaa plain cloth. Akuja akiwa live on TikTok kama kila mtu. Yeye ni Gen Z pia. Professor, come, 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 ongea na wasee. Akaweka selfie hivi. Mimi naangalia selfie. Sasa naanza kuongelesha wasee. Huu mkono uliokuwa free kidogo ukaingia ha kwenye, nikashindwa ni mimi nimefinywa, ni huyu anafinyana, kwa sababu huyu mwenye simu haoneshi emotions. Haki, hata ukimwangalia hana ubaya, mtu mzuri, hata ako live. Yeye ndio anasema tap tap on the screen, share the live. Huu mkono mwingine uko kwa share the live, ameshika live. Sasa ananiuliza, professor, waongeleshe, sina sauti. Kumbe kuna mahali ukiguzwa, kuna sehemu ukiguzwa kama mwanaume sauti, button ya sauti ilikuwa hapo. Hivyo vile amenishika, tunaenda na yeye, ananipeleka kwa Land Cruiser, tukiongea ananiambia, professor, yani unanipendeza sana wewe, wewe ni boys wangu. Cheki mimi. Naangalia mwenye kunishika na mahali nimeshikwa hazifanani. Kwa hivyo nikiwa hapa, tafadhali mimi naomba kitu kimoja. Nimekuwa backstage. Kuna vijana hapa wameng'ang'ana, wameng'ang'ana. Watu wengine wako serious sana. Let me tell you. Kama mpaka hapo haukuwa umecheka, shida zako ni kubwa kuliko talanta yetu. Sio, yani you need a psychologist. Sio sisi. Labda tungeita tunakuombea.
Umesikia? Oi, eh. Baba Levo pia hata yeye anatafuta kama sisi. Oi, good. Hata eh? Nguruwe unajua ni investor. Huyu anahitaji tu yani recuperating. Anahitaji recuperating. Yeah. Mabachelor kama uko hapa, ikifika wakati wa kutafuta mtu ambaye uta settle down, usiangalie sura, usiangalie umbo, angalia vidole vya mguu. Anza kuangalia yule yako kando yako. Kama amevaa open na vidole vimetoka nje vikashika open, huyo ni wife material. Kama anavumilia uchungu wa lami, ndoa atavumilia. Haleluya. Vidole vya mguu, angalia tu. Keep checking, angalia. This is a medical fact. Medical fact number 2. Unajua ile fetus between age ya 0 na 14 weeks, all fetuses started out as a girl. Haya, angalia mwanaume aliye kando yako. Mwambie you must have been a very beautiful girl at some point. Mwejeku sioni. Sioni wewe ulianza kama mwanaume. Sura yenyewe inaonesha. Sura ya kuchukua madeni. Yaani wewe mwenyewe unakaa asset recovery. Sura wewe hukuanza vingine. Punda. Oh yes. Nguruwe huyo. Nguruwe amuki. Na tunaendelea vizuri, hakuna mwingine tumefungia nje. Kama umeguzwa tafadhali, this is the time. DJ uko na wimbo wa sadaka? Hakuna mtu tumefungia. Oh, uliko, muda wa sadaka. Kama umeguzwa, yeah. Ametoka kule nyuma. Mtu wa regular amelete, wewe uko hapo makosa sasa. Shishi. Ah. Huh? Shishi. Eh? Eh? Niite shishi na nguruwe. Yaani shishi ampike nguruwe. Shishi. Eh? Unajua uzuri ya shishi yani kuna umbo yani. Msanii umejikaza. Huyu amejikaza. Hii imetoka kwa roho hii. Ah. Wewe. Ngoja. Unajua unatumia jina langu vibaya. Umemkatia huyu akakupatia ngapi? Tumefika wapi? Tumefika ngapi? Mtu wa maana.
Sema hala.
Amechukua laki, akatoa 10,000. Unaona wewe nini ndio? Ah!
Nakushikia. Wewe unawajua bongo? Sikia.
Wewe mwenyewe haujiamini.
Sema hala.
Ni nini? Alon. Ngiri bongo mnanifurahisha. Unajua mmetufanya tunaimba nyimbo vibaya vibaya. Kama huu wimbo ametoka kuimba huu mwaka No, ati ukipata limama. Na mtoto wangu ako 4 years. Kanaimba vizuri sana, ukipata limama likomoe, na si wote tunaimba. Ajua tuelewi kukomolewa ni nini. Ni nini hiyo kukomolewa? Eh? Sisi huku ukusimamia kucha. Hiyo ndio. Unajua hawezi niongelesha na methali. Tumia Kiswahili sana. Unajua tuko na shida nyingi, uchumi nini. Unajua mko na bahati, mko na mama. Unajua kina mama saizi mko hapa, kina mama wako hapa, mademu wako hapa, akili zao ziko bado home, ako hapa, ako kazini, ako kwa kuchiti, ako kazi zote. Ana multitask. Mwanaume ako hapa, ako hapa, hajui kwingine. Ako wapi? Hapa. Yaani anafanya kazi moja kwa wakati. Sasa hii ndio maana mama anaweza kubalance mambo ya nchi. Anashikilia hapa SGR yetu ilikuwa SGR lakini R ndio ilipotea. R tukabakishiwa tu SG. Sasa yeye anaweza balance. Sisi kwetu tunafanya kitu kimoja. Kukula pesa ya umma kwanza. Sasa kwetu tunakula tu pesa ya umma pole pole, next year tutafocus na kitu kingine. For now corruption.
We just eat that one. Na acha niwaambie mko na bahati sana nyinyi. Yaani Tanzania kitu tu kimoja ninaomba. Jana niliingizwa kwa klabu sikuona demu yoyote. Nashindwa kwani mademu wako wapi? Kumbe mademu haya inama. Hamuonekani. Nikikuta Watanzania mbinguni. Nikikuta Watanzania mbinguni, huko kutashika. Juu katikati ya mawingu nitajua. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming. Mungu ni mwema. Sasa nguruwe. Nguruwe. Oi. Ng'ombe. Mbuzi. Davido. Davido, na usipitie kwa watu. These people are bad. Usihesabu, lete tu. Yeah. Wapi Kidali? Shilole anakimbia. Tutakutana naye kesho. DJ, nipe mziki. Goja, goja. Goja, goja, goja. Ni kama nimeuona mkono wa Bwana. Yaani hivi. Yaani umefanya kazi nzuri. Yeah. Huyu anatembea akienda nyumbani. Hata fare hatuogopi. Mwingine. Nguruwe alisha. Nguruwe tulimaliza, tulichinja. Nguruwe tulichinja. Mr. Nguruwe tunakushukuru. Yeah. Tandika mzinga. Very happy for you. Very. Nguruwe, usinywe sana, tunakuhitaji show next. Kuna cha tukurudishie tu kidogo. Tunaweza fanya nguruwe? Turudishiane. Haya. Karibu Baba Levo, Baba Levo, karibu. Yaani umenifurahisha na kitu kimoja.
Yes, Professor Hamo. Umemmaliza nguruwe, umechukua vibunda vyote.
Vizuri tena, sitaki mchezo.
Yes.
Kazi iliyonileta Dar es Salaam ilikuwa nini? Shilingi.
Yes.
Haikuwa kazi nyingine.
Yes.
Kuchekesha ni YouTube hapa. Nilikujia shilingi.
Umejaza mzigo.
Yaani unataka kuniambia hakuna mwingine, mnyama mwingine hata mmoja. Tumuite mnyama tu.
Hapa inatosha sana kwa sababu umemmaliza nguruwe na kitakachotokea huyu anaitwa Mr. Manguruwe.
Manguruwe.
Mungu amjalie afike nyumbani salama na maisha mengine yaendelee.
Vema. No, atafika kulingana na security aliyokuja nayo.
Yes.
Wachana koti. No. Kulingana.
Thank you very much, Professor Hamo from Kenya. Hauso bana. Next time, see you next time, my brother. Yes, na tukija Kenya utupokee tena kama sisi tulivyokupokea vyema.
Umesema Brother.
Yeah.
Yaani kazi yako naishughulikia tena sana.
Yeah.
We ndio ujue niko serious.
Yes.
Shika. Ndio ujue niko serious.
Unafikiri nitaiacha? Thank you very much.
Ilikuwa ni ngoja.
See you next time.
Ilikuwa ni ya kamera. Kamera mtakata hapo. Nirudishie. Hiyo mtakata. Yeah, lakini itaonekana nilikupea.
Thank you very much.
Mungu ni mwema.
Yes. From now, tunaomba tuseme asante sana watu wote ambao mlijitokeza hapa leo kwenye 7 Comedy na mchekeshaji wetu wa mwisho kutoka Kenya anaitwa Professor Hamo. See you next time. Tarehe 23 tutakutana hapa hapa Mlimani City. Ni nini kinakuja? Endelea kufuatilia